Ama bado unajifunza polepole Uislamu?
Sijaanza. Niambie niende kwa Ukristo.
Huyo nataka kumuona huyo mume huyo, eh?
Unamuona saizi hata ako hapa.
Ako hapa? Nani?
Abdul.
Abdul.
Si ndio huyu? Huyu.
Huyu. Hebu sogea hapa kidogo. Mimi naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo, nafikiri unanifahamu vizuri. Na wewe tungependa ututajie jina lako ama utueleze jina lako, alafu kama kuna swali la kutuuliza uulize. Swali linaweza kutoka upande wote tu katika hivi vitabu viwili, ima katika Qur'ani au katika Biblia. Swali la aina yoyote. Kwanza, jina lako ni nani?
Wycliffe Ngela. Yeah.
Una swali labda ama kanisa lako ni gani?
Winners Chapel.
Vizuri sana kwa Bishop Oyedepo. Una swali lolote labda kuuliza Waislamu ama mimi nikuulize?
Okay, swali yenye naweza uliza ni mbona nyinyi mnachukwanga kuabudu seriously? Naona every time saa ikifika saa ya kuswali mnaacha kila kitu mnaenda. Na sisi tukisha asubuhi, jioni tosha.
Nyinyi mkiabudu mnaenda mara moja kwa wiki. Sasa sisi Waislamu kuabudu ni lazima kwa sababu ndio lengo la mwanadamu kuumbwa. Qur'ani, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, acha nikusomee ndani ya Qur'ani. Wewe sijui ni bishop ama ni pastor, hebu nishikie hapa. Karibieni tu msikilize kidogo kenye tunasema hapa, mtapata faida. Ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 51 aya ya 56, ngoja usikilize vile Mwenyezi Mungu anasema. Na ndio maana unakuta Waislamu tuko serious kwenye ibada.
Oh.
Ni kwa sababu hii.
Nilikuwa na mdozi wangu
Umewai kusoma Qur'an kweli wewe?
Hapana. Nilikuwa na mdozi wangu Muislamu.
Ulikuwa na?
Mdozi wangu Muislamu. Ikifika time ya kuswali hata awache gari hapa kibie.
Ndio.
Ndio muendelee.
Huo ndio Uislamu sasa. Inasema 51 56 inasema sikuwaumba. Unaweza kusoma mwenyewe? Unaweza kujisomea?
Soma tu tunasikia.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu anasema the only purpose kwamba tumeumbwa sisi wanadamu na majini, wale ambao tunasikia majini wakiwa wema wakiwa waovu, sote tuliumbwa kwa ajili ya kuabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ikiwa duniani upo duniani na huabudu Mwenyezi Mungu utakuwa huna faida. Na ndio maana tafadhali utakuwa umezidiwa hata na mbuzi. Maana mbuzi akichinjwa si unaweza kuuza ngozi, unaweza kula nyama yake. Lakini mwanadamu tutauza ngozi yake kweli? Duniani asipoabudu Mwenyezi Mungu atakuwa hana faida. Ndio maana sisi Waislamu tunaabudu hivyo, be serious.
Sawa sawa. Hiyo nimepata kabisa.
Sasa unasemaje kama unaona Uislamu ni watu wanapenda Mungu wanaabudu kila mara, usiwe Muislamu? Kwa nini usiwe Muislamu?
Yeah. Mimi naye ni Mkristo.
Si unavuka tu.
Kwa saa hii nipate muda kwanza.
Kwanza ufikirie.
Nifikirie.
Sawa. Brother Tommy Hilfiger. Nakusalimia tu kidogo. Msogee nani ndo kidogo aweze kupatikana pale. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Donald Wandera.
Naam?
Donald.
Bernard.
Donald.
Donald Trump.
Hapana.
Donald Trump ni jina kubwa. Donald, mimi ni Muislamu naitwa Ramadhan. Na tuko hapa leo kama kawaida yetu viwanjani ama tunasema Dawah Mitaani, kuwaita watu katika dini ya Uislamu.
Na katika shughuli hii huwa tunasemezana, huwa kuna maswali na majibu. Siku ya leo una swali lolote unaweza kuuliza Waislamu tukujibu kwa niaba yao.
Leo hapana, sikuwa nimejijua bwana.
Ongea kwa sauti.
Hapana.
Unaonaje Donald, uwe Muislamu kama huna swali itakuwa umeridhika kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Unaonaje uwe Muislamu leo?
Wako vizuri.
Hmm?
Ndio bwana.
Usikii?
Tuongee.
Toa sauti. Bwana Donald, toa sauti vile inatoa. Unaona hata huyu akusikii na amekaa karibu na wewe. Hebu sema.
Ni poa tu, naweza kuungana na nyinyi.
Hmm? Mnamsikia kweli? Hivi Donald umeoa au bado?
Nimeoa.
Umeoa? Na hii sauti kweli unaweza ingiza mtu box?
Sasa bwana. Si ndio niko na wife.
Ah. Sasa unasemaje uwe Muislamu ama utafikiria pia?
Nataka kuwa Muislamu.
Sorry?
Nataka kuwa Muislamu.
Unataka kuwa Muislamu? Uko tayari?
Ndio.
Sasa unatakiwa unakuwa unajua Uislamu huwa hatuogopi. Huwa tuna sauti, tunatoa sauti. Si unasikia hata kule kanisani pasta anavyotoa sauti. Akisema haleluya, hawa makunguru ndege wote wanaruka. Sasa kuwa Muislamu ndugu yangu ni very simple. Utarudia maneno ambayo nitakwambia, sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo. Achana na simu kwanza. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutambua kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo na kutambua kwa elimu ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
So unaona Donald Trump, hivyo ni very simple. Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ungependa kuitwa jina gani labda?
Yangu tu au hiyo ya Donald ni wachana nayo.
Unaweza kuwa na Donald ama ukabadilisha Donald. Hivi maana ya Donald ni nini?
Kwa nataka kubadilisha hiyo nikiingia kwa hiyo kanisa, sikuwa nataka kuitwa hiyo.
Kwetu ukiwa Muislamu hakuna jina Donald. Kuna majina ya mitume kama vile Adam, kuna Idris, kuna Nuhu, kuna Ibrahim, kuna Ishaq, kuna Yaqub, kuna Zakaria, kuna kina Suleiman, Daudi, Muhammad, Isa, Yahya. Ni wengi sana, mitume ni wengi.
Nilikuwa nataka kuitwa Joshua.
Yoshua, Yusha, anaitwa Yusha bin Nun.
Yusha.
Unaona sasa? Safi kabisa. Ndugu yetu nao unaitwa nani?
Joseph.
Joseph ama Jose?
Joseph.
Joseph, una swali la kuuliza Waislamu siku ya leo?
Ndio.
Uliza.
Uliza hii dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo iko ni tofauti gani?
Dini ya Uislamu na Ukristo tofauti ipo, na sio tofauti kubwa sana, na pia inaweza kuwa ni kubwa. Kimaelezo ni kwamba Uislamu unafundisha watu kuabudu Mungu mmoja peke yake, asiyezaa, asiyezaliwa, asiyekufa, asiyefanana na chochote. Lakini ndugu zetu wa Kristo, kwa mfano ukiuliza bwana, ulisema nani?
Wycliffe.
Bwana Wycliffe, ukimuuliza Yesu ni nani, atakwambia ni Mungu au mwana wa Mungu. Sisi hatuamini Mungu ana watoto na Mungu hafi, na tunafundishwa Mungu mmoja peke yake ambaye asionekana kwa macho yetu haya. Hiyo ndio tofauti yetu.
Na Mohamedi si pia alikuwa tu mtume wa Mungu? Eh?
Muhammad ndiye mtume wa mwisho sallallahu alaihi wasallam, ndiye mtume na nabii wa mwisho katika ulimwengu huu ambaye alipewa hii Qur'ani.
Sawa. Nimewapata. Sasa mengi tutafundishana.
Unaonaje nao usilimu, alafu tuendelee kukufundisha polepole?
Sawa.
Asema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nikiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa ni very simple hivyo, na labda naye pia unaweza kuchagua jina ambalo unaweza kuitwa katika Uislamu.
Nuru. Nuru.
Nur.
Nuru.
Nurdin, Nur.
Nurudin.
Kabisa. Unasikia jina zuri kabisa. Sasa ndugu yetu, utaandikisha jina lako alafu na namba yako ya simu ndio tuone vile tunaweza kusaidia uweze kujifunza Uislamu polepole. Nani mwingine ako na swali? Ndugu yangu vipi? Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Mimi sina swali, huyu ndo kuna swali.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Felix.
Felix. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Kuna swali la kuuliza Waislamu hata kidogo?
Pengine niulize, katika dini ya Kiislamu mnafunza kama kunao, mnaamini kuna mbingu?
Naam. Si mbingu zipo unazoea, usiona hata mbingu ziko huko juu wewe. Ha?
Ziko ngapi?
Mbingu ni saba.
Ni saba. Sawa. Hilo tu.
Na mimi nataka nikuulize swali. Hivi wewe unakula nguruwe?
Asili nguruwe.
Mbona usile kama wenzako?
Naamini ni chafu.
Asante sana. Swali la pili. Ukienda msalani unatumia maji au tisho?
Natumia shashi.
Eh?
Natumia shashi.
Sasa unaonaje usilimu? Maana wewe naona wewe unakaa Muislamu tu, hata nuru katika sura yako tu unaonekana unakaa Muislamu.
Kristo.
Hmm?
Mimi ni Mkristo.
Nini maana ya Kristo ama Ukristo?
Kristo ni dini kama Kiislamu.
Andiko Ukristo ni dini. Cheki, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe kitu. Unajua sisi huwa tunaenda kwa ushahidi, eh? Huwa tunaenda kwa ushahidi. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3, umewahi kusoma Qur'ani? Umewahi kuiona?
Pengine ya Kiswahili.
Eh?
Pengine ya Kiswahili.
Sawa, umewahi kuiona? Umewahi kuishika?
Shaishika.
Aya, shika kwanza. Nataka unifungulie katika nenda, hii ni sura ya 3, eh? Soma aya 19. Fungua 19.
19 iko nyuma.
Tusomee tusikie inasemaje.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sasa unaona sisi Waislamu tunaambiwa bila shaka bila wasiwasi dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Sasa wewe ukisema wewe Ukristo ni dini, hebu naomba unisaidie. Biblia iko wapi? Naomba tusaidie Biblia. Shika. Tusaidie andiko Ukristo ni dini.
Hiyo jina ni wewe umekuja nayo. Hakuna jina ya Ukristo eti leta UK hivyo vile, hakuna jina ya Ukristo katika Biblia. Sisi tunaamini Yesu ndiyo dini. Dini ni jina la Kiarabu ambayo inamaanisha njia.
Hebu kwanza unisaidie na jina lako unaitwa nani?
Joshua Mogusu.
Joshua. Maana umesema vizuri kwamba katika Biblia kumbe jina Ukristo halipatikani.
Kuna sisi tunafuata Yesu, hatufuati Ukristo.
Lakini ndugu yangu ameniambia yeye dini yake ni Ukristo.
Unajua kuna Wakristo wale wamejoin juzi, inabidi mtu aanze kujifunza. Na kuna wale wa kitambo wamepata kufahamu. Hata vile vile kuna Waislamu wenye hawajafahamu. For example, mimi nikijoin leo Uislamu sitajua kitu unless nianze kujifunza funza. So hata katika Wakristo utapata mwenye amebobea na mwenye hajabobea. Ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo leo naambia watu Ukristo sio dini.
Yesu ndio dini, Ukristo sio dini. Yesu ndio dini.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema mimi dini yangu ni Mkristo, anakuwa muongo mkweli.
Ni mkweli kwa sababu Yesu ni Kristo. So ukiwa unafuata Yesu utaitwa Mkristo.
Kwa nini usitwe Myesu?
Myesu. Hiyo ingiani kwa sababu haiko kwa maandiko.
Mimi pia niko na
Na hiyo Mkristo iko wapi inasema kwamba Yesu alisema watu kuweni Wakristo?
Kitabu cha
Yesu mwenyewe aseme kuweni wa Kristo, maana jina mnachukua ni la kwake, ama title, hiyo title ya Kristo.
sawa ndio hiyo 941 Luke 941 Luke
Safi kabisa. Leo alhamdulillah tumepata vijana ambao wanajielewa vizuri sana. Leo tunasomewa kitabu cha Luka 9:41.
941
Karibuni muulize maswali. Hapa ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
941
Swali lolote la dini mnauliza hapa, insha Allah tutawajibu.
na uambie Yusufu atembee huko.
9:41.
Yusufu yupi?
Yusufu wa Mbogo.
Haya, Yusufu Wambogo.
Huyo tunamungoja.
Yusuf Wambogo nafikiri popote kidogo kwanza, maana Yusuf atakuwa anatizama. Yusuf Wambogo unakaribishwa katika uwanja wa Jakaranda.
Na naweke kwa mtandao tujue.
Vijana wanakusubiri kwa hamu na gamu. Haya, tusomewe Luka 9:41.
Luka 9:41 inasema, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani.
Aha.
Marko 941.
Mariko.
Oh, ilikuwa imeruka.
Samani.
Marko 941.
Mariko.
Haraka haraka.
Mark.
941.
Mariko 9:41.
41. Hapo hapo ndio tunaingia hapo.
Mariko 9:41.
941 mbele. Inasema?
Kwa kuwa yeyote atakaye
Wanywesha maji, kikombe cha maji.
anywesha songesha hivi kidogo, atakayeonyesha enyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Hivyo sasa sisi hapo Ukristo jina wa Kristo iliko hapo. Kwa sababu tunasikanishwa na Kristo ambaye ni
Hili jina ila ngoja kidogo, hebu fungua hilo andiko vizuri.
Andiko
41 inasema, wacha tufungue vizuri.
41. Kwa kuwa yoyote
Kwa kuwa atakayewanywesha nyinyi, hapa niko na haja na hapa, nyinyi ni watu
watu wa Kristo.
watu wa Kristo.
wa Kristo ama watu wa Kristo.
Watu wa Kristo. Kwa kizungu, because you
Hapa maneno mangapi?
Kwa kizungu
belong to Jesus.
You belong, so you are not Christians.
We belong.
Unajua kuna tofauti ya watu wa Uhuru, watu wa Ruto, watu wa Baba. Na ukisema wa Uhuru ama watu wa Uhuru itakuwa ni vitu viwili tofauti.
Watu wa Uhuru. Hao ni wanye wanasikanishwa na Uhuru kwa sababu wanamfuata. Wewe ukikuja hapa utatoa hata andiko, unaongea tu. Si unaona umeepa. Wewe unaona? Unaona? Ukikuwa unafuata mtu fulani ama Uhuru, ukiwa mfuasi wake unaitwa wa Uhuru.
unakuwa mfuasi wake.
Asante.
Sisi tunafuata Kristo, tunaitwa wa Kristo, yani we belong to Jesus because tunafuata hayo matendo yake.
Sasa haya, kwanza tufungue kidogo. Mimi nataka nijue kitendo ambacho kwa mfano Yesu anasema, hebu nifungulie katika kitabu cha Luka 3:11 tuone nani anafuata maneno ya Yesu.
Luka 3:11,
Hapo niko tayari.
Luka 3:11.
ngoja kidogo.
Ukiwa na
Luka 3:11 inasema, akawajibu akiwaambia,
Mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili naye ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na
Ampe.
nampa asiye.
afanye hivyo.
Sawa. Sasa hapa tunaona maandiko ambayo inaaminika inaaminiwa kwamba ni maneno ya Yesu.
Ndio.
Yanasema mwenye kanzu mbili ampe yule asiyekuwa na kanzu, apewe moja.
Ndio. Ndio.
Wewe uko na kanzu?
Sina kanzu.
Yesu alikuwa anavaa nini?
Kanzu.
Mwalimu, nina
Ngoja.
Ngoja, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Ngoja kwanza.
swali mwalimu.
Utauliza, ha?
Nina swali.
Utauliza. Lakini kwanza hapa andiko limesema kuhusu kanzu kama mavazi. Kati ya Waislamu na Wakristo walioshika mafundisho ya Yesu ya kugawa kanzu ni kina nani?
Wa Kristo.
Mbona huna kanzu?
Kwa sababu sina ile ya Kristo. Kwa sababu Kristo, Biblia isituambia kanzu na isituambie ni gani. John 19:23 fungua. Tuone Yesu kanzu yenye anataka tupewe ni gani?
John 19, Joana inasema,
19:20.
Kwa hivyo hujaipata bado.
Sijaipata.
Aha.
Ifungua hapa tuone ni kanzu gani Yesu anaongelea.
Ile isiyokuwa na mshono.
nina swali kuhusu kanzu,
Ataka
Ngoja tunaenda na mtu mmoja wa pili hivyo hivyo.
utauliza, utauliza.
Nina swali kuhusu kanzu pia.
Sawa, utauliza. Subiri wasome andiko kwanza.
19:23 fungua haraka haraka.
Anataka kutafuta andiko Yesu, kanzu ya Yesu haijashonwa.
Tupe shindano. Wewe utabatizwa leo.
Utakuwa shindano leo.
Leo tutakubatiza.
Leo mnanibatiza.
Leo natoa hii nguo leo.
Eh?
Leo natoa kanzu.
Natoa kofia. Kwanza Biblia inasema usivae kofia na hapa umefunika kichwa. Hiyo tutakudunga tu shindano. Ngoja kwanza tuende.
Ati Biblia inasema tusivae nini?
Tusifunike kichwa.
Funike kichwa.
Ah, sawa sawa.
Tuendelee. Kwanza tuache tuende na hii. Hii inaitwa Jacaranda University.
Mjue mnadili na mwalimu.
Eh?
Eh?
Amesoma hii yote na hii.
Ah, najua.
Hata sisi, kwani sisi hatuna Biblia?
Hata sisi pia tumeisoma.
Wewe kama unaogopa kusoma Biblia ni wewe ndio utasilimishwa hivi hivi.
Tumeisoma. Hata sisi tumeisoma. Yohana
Hapa kuna Korani na hapa Biblia. Unaona? Yohana 9:23.
9 9 9 19 19 23.
19:23. Ai, harakisha bana. Hii wakati watu hujafika huko.
Subiri, subiri, subiri kwa mpole. 19, unajua shida ni jua.
19:23.
23 inasema, nao askari walipomsulubisha Yesu waliyakata mavazi yake wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake na kanzu nayo.
Inasema
Basi kanzu ile haikushonwa, hii ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu.
Hapo. Kumbe ile kanzu ya Yesu iko imeshonwa na hii yako hii ni nini?
Hii imeshonwa.
Usi imeshonwa. So wewe niletee kanzu ijashonwa nivae.
Kwa hivyo hii ya Yesu, subiri kidogo.
Kama una so wewe hivyo kwanza hivyo wewe hata wewe umfuati kwa sababu wewe hujavalia yenye imeshonwa ijashonwa.
Hii inasema, andiko inasema ya Yesu ilikuwa haijashonwa.
Wewe yako imeshonwa hivyo umfuati.
Ilikuwa imefanywaje?
Ilikuwa haijashonwa.
Ilikuwa imefanywaje?
Turudie andiko.
Ilikuwa imefumwa kutoka juu, sawa.
Ilikuwa imefumwa kutoka juu.
Manake nini?
Kufumwa kutoka juu maana yake. Unajua Uswahili.
Mimi sitaki kujua kushonwa hii kwa imeshonwa na hii ni nini ni usi.
Ilikuwa imefanywaje?
Hiyo ni andiko iko safi.
Unajua andiko iliandika ilikuwa imeshonwa. Ilhali hajaandika ilikuwa imeshonwa.
Kwa taarifa yako, subiri, Biblia inasema, ngoja kidogo, subiri.
Basi siku ingine tembea na kamusi.
Kwa taarifa yako kidogo, ukisoma maandiko ambayo nitakupa, Yakobo alimshonea mwanawe kanzu, mwanawe ambaye ni Yusufu, kanzu kubwa nzuri tu.
Siku ingine
Kwa hivyo kushona kama ni kushona kupo, lakini nataka kwa sababu mnaniambia eti haifai kufunika kichwa, si ndio umesema hivyo?
Huyo alishonewa lakini tujifunze katika Yesu.
Ngoja kwanza. Kuna
Ya Yesu
Hatujasema
amesema
iko ime.
hiyo ni ya kofia, si ya kanzu.
huyu ameniambia, subiri, ameniambia kwamba mimi nafanya makosa, ndo tunaenda
Hiyo ni ya kofia. Tumalize kanzu kwanza.
Hiyo ameelewa. Wewe tuende ya kofia, hiyo ameelewa.
nataka tuweke sawa. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Awaje, subiri.
Anasema kwamba sifai kufunika kichwa, kuvaa kofia ni makosa, si ni kweli? Nifungulia Walawi 16:4.
Tumalize kanzu kwanza. Kwa sababu mimi pia niko na swali.
Iko na kanzu hapo. Na kanzu iko hapo.
Ya kanzu amesema mshikanisho.
Mwalimu, tumalize ya kanzu kwanza.
Ndio nifungulie.
Niulize swali kuhusu kanzu.
Hata wewe mfungulie. Unajua mimi nilitoa andiko nikafunguliwa na yeye
Tumalize kanzu kwanza.
Sawa, nikufungulia gani?
mfungulie.
Walawi 16:4.
Sawa.
Walawi ni Leviticus.
Leviticus. Kwa hapa after what? After Genesis. Wewe bana, wewe anza kufungua pepa moja moja mpaka after hadi hiyo.
Kutoka ndio hii
Na first chapter.
16:4.
16:4 nasema,
Itapeleka mtu mbinguni, bali imani yako.
Hiyo hakuna andika kama hiyo.
akaivaa ile kanzu takatifu ya kidini ya kitani samani,
Aha. Ya kitani. Aha.
Nikupatie
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Sawa. Ndio kama hiyo. Aha. Ndio.
atafungwa ule mshipi wa kitani,
Wa kitani.
Sawa.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Nini? Aha.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye
Hayo. Taoga majini.
ataoga mwili wake majini kuyavaa.
Unaona? Tosha kabisa. Kwa hivyo inatosha. Kwa hivyo ataoga mwili wake majini kisha ndo ayavae yale mavazi ambayo tumeona ni kanzu, kuna suruali na kuna mshipi, suruali sije tena ikaanguka. Alafu kuna kofia. Biblia ikasema hayo ndio mavazi matakatifu.
Matakatifu.
Kofia iko haipo?
Ipo.
Kati yangu mimi na wewe nani anafuata maneno ya Biblia?
Sasa hiyo andiko wewe umesoma ukafikia mahali unataka ikusaidie.
Kama vile
Sasa tunaendelea wewe.
Wacha tuendelee
Wewe
subiri,
kuisoma.
umechukua kale kama yake unataka
andiko lake subiri.
Tunataka si tulisoma yote mwalimu.
tunataka hapo tusoma hapo
Ngoja subiri
Tunataka tumalizie.
hapo mahali. Hiyo tuichambue hiyo yako.
kidogo, subiri kidogo. Andiko lake alipofika pahali kanzu haikushonwa, ilifumwa, si alikoma?
Si ulikuwa
Lakini tuliendelea kusoma.
Si alitulia.
Tulimaliza kusoma.
umeniuliza hiyo point.
Na mimi point yangu ni
Oh, iko hapo hapo.
je, mavazi matakatifu yaliyotajwa katika Biblia nitajie.
Si ni hayo hayo yenye umesema.
Yarudie.
Kanzu, mshipi, kofia ya kitani na hiyo ya kujifunga hapa na kanzu.
Aha. Na nini?
Sasa mwalimu, nina
Na nini?
Sasa hiyo na hiyo.
swali. Subiri, nina swali.
Nini?
Sasa sikia hiyo, lakini
Hiyo nini?
Ngoja.
Yesu alipokuja alisema nini? Unajua hiyo ni Old Testament.
Haya ni Old Testament.
New Testament kuna vitu zimekuwa zimechange, zimebadilika.
Wewe.
Tukikuja New Testament, for example, Old Testament walikuwa wanachinja mbuzi. Sasa hii New Testament hatuchinji.
Unakuja.
Yesu alichinja mbuzi.
After si yeye alichinja wapi kwanza?
Aliambia wanafunzi wake ni wapi?
Hiyo ni Pasaka, hiyo ni Pasaka.
Kwanza wanafunzi si ni mbuzi?
Yeye after amekufa, sasa hakuna haja ya
Mambo ya kufa, subiri, unaenda mbali kwanza.
Subiri, subiri mwalimu, nina swali.
Unajua huyu maadamu unajua huyu anahepa kwa sababu andiko nilolitoa linaniunga mimi mkono, yeye ametupwa nje.
Hii swali yangu umekataa niulize. Si linakuunga, halikuungi mkono mwalimu.
Subiri. Wacha nikwambie kitu.
Tuendelee. Mimi nataka hivi.
Tusikizane, wacha
Wacha
Subiri, subiri.
tusikizane mwalimu. Wacha tusikizane.
Subiri, tunasikizana vizuri. Akasema kwamba hayo ni mambo ya zamani, Old Testament. Yesu alipokuja katika New Testament mambo yalibadilika. Natakiwa tumuulize Yesu mwenyewe, je, alibadilisha mambo ama mambo?
Najua mahali ambapo nataka kusoma 517.
517 tunajua 517
5:17.
Hiyo nataka kusoma 517.
hapo, hiyo tunaijua.
Hiyo najua.
Lakini
Fungua, soma.
517.
517 tunaijua.
Mathayo, soma hiyo.
Mathayo.
Lakini hizi nguo zenye umetoa, akiendelea kutafuta hizi, hiyo mavazi yenye umetoa, hayo ni hiyo ni kazi ya urembo tu.
Lakini nikiendelea kutafuta
Vile ni matakatifu, lakini ni kazi ya urembo.
Usiweke lakini, maana lakini mmejaza.
Si iko.
mwalimu, mimi nimesema nitauliza
Ukiweka lakini
Hiyo ndio imefanya
swali kuhusu kanzu.
mnajaza makanisa.
makanisa imejaa.
Nimesema nitauliza swali kuhusu kanzu.
Huyu anasema lakini anafungua kanisa, ndio.
Umeniacha.
Sasa
Niulize swali.
Kwanza soma andiko alafu ulize swali.
hiyo lakini iko kwa Biblia
Sawa. Matthew.
5:17 hakutangua Torati.
Na anataka kusilimu ni free. Leo special offer.
Imagine ukisilimu wewe na majini mnawekewa imani moja.
Hapa hapa wawili tayari. Wawili tayari. Ati majini nini?
Si ni ndugu zenu?
Eh?
Majini si ni ndugu zenu?
Wale wazuri ndugu zetu.
Hiyo hakuna
Hakuna majini mzuri na mbaya, jini ni jini.
Tunakuja,
hakuna wazuri, hakuna wabaya.
tutakuja hapo. Tusichanganye mambo.
Leo umefika university. Leo tunakutibu vizuri, ukitoka hapa homa imeisha.
Leo unavua hii sasa.
Homa ya corona, homa gani tena?
Ha?
Wewe soma andiko haraka haraka.
Maandiko.
Mathayo iko huku. Kwani wewe hujui kufungua Biblia? 5:17.
Nikuachie fungue.
Hapana.
Nikuachie fungue.
Mathayo
Si nyinyi mko university hapa?
Nikuachie fungue.
Fungueni kidogo.
17. Hata hii Biblia ni ya kitambo sana.
Mathayo ndio hiyo.
Ngapi?
Natumia Biblia ya kisasa.
Wewe wacha Biblia kisasa, kwani Biblia nyinyi mnatoa Biblia kama nani?
Hii ni ya kitambo. Hii ni ya kitambo.
Namba za Safaricom.
Unasema Mathayo ngapi?
Tano, leo ama namba plate za magari leo inatoka KCQ, kesho sijui KC nini. Fungua andiko.
Hatubadilishi. Hata aliyesema tunabadilisha
Maneno ni yale yale. 5:17, fungua hapa haraka haraka.
5:17 bana. Hey, huyu jamaa tangu saa zile hajafika.
17.
Huyu hawezi kuwa msomaji mzuri.
Hapa. Msidhani ya kuwa
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Kutangua.
Ndio.
La, sikuja kutangua bali kutimiza.
Kumbe Yesu hakuja kutangua. Kutangua unajua ni ile
Kuharibu.
kuharibu ama kupinga ama kubadilisha.
Pinga. Ilali alikuja kufanya nini? Kutimiza yale ambayo yaliandikwa na manabii.
Kwa hivyo ndio. Kwa hivyo ile inayosema kanzu ni takatifu, Yesu hajafanya nini?
Sijakusikiza.
Kwa kuwa Yesu hakuja kubadilisha mafundisho ya manabii. Na manabii kama Nabii Musa tunaambiwa anatufundisha kwamba kanzu ni takatifu. Ina maana Yesu alipokuja hakutangua maneno ya Musa, kanzu ilibaki kuwa ni nini?
Mwalimu, kwanza nilikuwa na swali ya kanzu kabla nisome andiko. Uliniambia nisome andiko ndo niulize swali. Sasa nimesoma andiko, wacha kwanza niulize swali ndo niulize. Sawa?
Nilikuwa natoa andiko kumjibu huyu. Sasa wewe uliza swali lako, uliza swali lako.
Sasa acha niulize swali, acha niulize swali.
Sasa muulize huyo swali.
Sasa nikuulize swali. Katika Korani kuna mahali ambapo imeandikwa kanzu yaweza valiwa wakati kuna baridi, kuzuia baridi. Pia inaweza valiwa wakati kuna kiangazi, kukinga joto.
Kukinga joto.
Sasa andiko lipi kwenye Kurani inaonyesha kuwa ukivaa kanzu ni takatifu?
Ni takatifu. Hiyo
Swali lingine, andiko lipi katika Kurani inaonyesha ukivaa kanzu wewe ni Muislamu?
Kwanza kuvaa kanzu haikufanyiwe kuwa Muislamu.
Na mbona
Na ndio maana hapa unaona tunasilimisha mtu, tunamwambia subiri kidogo.
mnavaa?
Kanzu kwanza ni wewe subiri kidogo. Kwani unafikiri ni nguo ya nani ya kike? Hii ni nguo ya Yesu. Uheshimu nguo ya Yesu. Sikiliza. Manabii, subiri, manabii wote walikuwa wanavaa kanzu.
Kuna kitu kwanza kinaitwa sunna. Sisi Waislamu sunna ni kufuata mienendo ya Mtume. Kwa mfano, kuna mtu anavaa Manchester kama huyu, unaona huyu Arsenali.
Huyu ni mfuasi wa Arsenal.
Huyu amependa Arsenali. Unapenda mchezaji gani?
Kwa Arsenali mimi hata sijui hao wachezaji.
Ah, ajui hata mmoja.
Bora tu
Nimesema ajui.
Haya, sasa nilikuwa natoa mfano.
Vazi umevalia tu.
Alisijua wachezaji nikuhesabia.
Kuna mtu
Pita pole pole baba.
unajua kuna mtu akimpenda Ronaldo sana anavaa ile nguo kama kabisa.
Imeandikwa Ronaldo.
Sasa sisi kwa kumpenda Mtume tunavaa kanzu kama yeye, lakini kwa kuwa pia umenitolea kwamba kanzu inakinga baridi na joto, sasa unaona kama saizi ni kweli.
Eh. Kanzu kama yeye. Ni ukweli ama uongo? Kweli.
Sasa mimi hapa niko sawa.
Kubali. Unakinga baridi. Haionyeshi kuwa ni
Sasa shika hapa, shika hapa.
4:19 hii ni mapema.
shika hapo.
7
Kusilimu nimesema ni free of charge.
ndio
Ah,
Dada, una
hii kitabu.
Ukristo pia ni free.
swali lolote kuuliza Waislamu leo?
Alisema 7 ni 30.
Njoo karibu, hebu mpisheni kidogo sister. Njoo tu utusalimie kidogo. Unaitwa nani?
Asunta.
Assumpta. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Hebu sogea basi kidogo.
Mi ni Mkristo.
Ongea kwa mic.
Sogea hapa.
Mi ni Mkristo.
Ni
Unaweza taka kuwa Muislamu?
Hapana, sitaki.
Tutakupatia buibui, tutakupeleka shule usikie Uislamu raha yake.
Mi sitaki.
hata sisi tunapelekana.
Ama tukutafutie mzee.
Mzee niko na yeye ni Muislamu.
Ha?
Mzee niko na yeye ni Muislamu.
Mzee ni Muislamu?
Eh.
Alafu mbona wewe hujakuwa Muislamu?
Msitaki kuwa Muislamu.
Na hata usifikirie
Utakuwa tu. Kwanza sikiliza. Kaa hapo usikilize maandiko kwa.
4:19. Ah. Maana inaingia yani.
Wewe unataka gani wewe?
Nile nasema najua kuna sijui Farsi saa hii sasa hii hata inasema hizi nguo si Uislamu, kanzu na nini nini si Uislamu.
Hayo ni maelezo ya shehe na ni kweli. Ni kweli.
Maelezo.
Si maelezo, niko
Maana mimi
Si maelezo.
na Qurani ya Al-Farsi kwa nyumba inasemanga hivyo.
subiri, kwa sababu na nishawaambieni hapa kuwa Muislamu ni imani yako kuamini kwamba hapana pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hata Waislamu wanavaa nguo kama hizi.
Yeah, kabisa.
Na sio lazima uvae kanzu. Lakini ukivaa kanzu ni mavazi ya heshima.
Kanzu ni vazi kama vazi zingine. Kama vazi zingine.
Lakini mnaisisitiza sana.
Sio kama mengine. Biblia imesema ni matakatifu. Mitume walivaa kanzu.
Sasa nikuulize mwalimu.
Wacha nikwambie, unajua nini? Kwanza kanzu inakuletea heshima fulani. Unapokuwa umevaa kanzu, unaweza kuingia baa huku unaenda kulewalewa na kanzu.
Unaheshimika? Hawezi.
Ha?
Hawezi.
Unaweza enda kuchukua mzigo pale barabarani na kanzu.
Kunao wanaweza.
Hao wanaendesha pikipiki na kanzu hapa.
Kunao wanaweza.
Mzigo, unajua mzigo?
Kunao wenye wanaweza. Kunao wenye wanaweza. Ndio maana nasema hivyo.
Ndio hiyo.
Najua. Kunao wenye wanaweza.
Siku hizi mnafichana.
Sawa. Alafu wacha nikwambie, ukivaa, unajua mwanamume anatakiwa uwe free mwili wako.
Ukifika huko mnabadilisha tunawajua.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Eh?
Hiyo ni kweli.
Ukivaa kanzu inakupa nafasi, unapumua vizuri.
Na kupumua vizuri. Kupumua vizuri.
Ndo sije ukalemewa.
Wajui maneno.
Lakini ukipata mtu amevaa boxer, amevaa kinyasa ya jeans, amepigilia tena suruali nyingine juu, alafu na mshipi, huyo mtu atakuwa na afya kweli?
Ina depend ni for how long anaifanya. Sasa kama wengine tukiwa hapa nje tunavalia vitu, tukifika kwa nyumba navalia tu short peke yake na vest. Si unaona?
Na yule anayeshinda amevaa hivyo the whole day.
Hiyo it's not advisable kwa mambo ya health.
Sasa ungependelea mtu avae kanzu ashinde nayo ama ashinde amevaa bukta na vitu kama hivyo?
Haifai wakati wa baridi na wakati anasikia joto haifai. Lakini kama asikii joto wala baridi asifai.
Asivae.
Ndio hiyo.
Maana maandiko Qurani wewe tusitupatie verse.
Kwa hivyo unajua mambo ni mawili, mambo ni mawili. Ima utakuwa unahisi baridi ama joto, na kanzu inaambatana na hali zote za weather.
Lakini kuna yenye iko moderate.
Sasa twende kwenye swali lingine. Wewe unatumia nguruwe?
Hapana. Biblia imekataa.
Na chooni, ukienda chooni unatumia maji ama tishu?
Hiyo yenye huyo alikwambia ndio anatumianga.
Wewe jibu la kwako.
Anatumia shashi
Sinatumia maji.
Unatumia maji? Asa unaona mnafuata Uislamu. Sema
Hapana, Uislamu si kufuata maji. Kuna maji hata wanyama pori wanatumia maji.
kwenye andiko.
So ni wao ni Waislamu. Wewe una vitu zingine.
Si ndio? Wale wanafuata maamrisho ya Mungu.
Eh?
Wamenyenyekea.
Wewe unafuata Yesu?
Hebu niambie hivi, maana unakuja vizuri, wewe ni mzuri sana. Kwa hivyo unawashauri vipi wale wanaotumia makaratasi chooni?
Na washauri.
Niulize mimi tena.
Najua sasa Biblia yetu wafuata andiko. Kama kuna mahali andiko inasema mtu atumie karatasi, wasiache kutumia. Unaona? Kama kuna mahali inasema tutumie maji, wasiache watumie maji.
Tutumie.
Lakini wafuate Biblia, wasinifuate mimi, wafuate Biblia.
Usifuate maneno yake, mawazo yake.
Yaani Biblia ikuwe mbele, wao wakuwe nyuma.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Asman.
Asman. Bila shaka utakuwa ni Muislamu.
Ni kweli niko Mwislamu.
Aha. Nani Mkristo ana swali? Ndugu yetu uko na swali?
Simuulize swali.
Hapana.
Unaitwa nani?
Victor.
Hmm?
Victor.
Victor.
Watu wana
Victor, sisi tuko na swali. Labda tunaweza kuuliza swali.
Muhammad hata
Swali gani hiyo?
Muhammad tunamtoa kanzu leo.
Unajua Uislamu?
Najua sijui.
Hmm?
wacha nimuulize swali hapa.
Unaonaje leo tukusilimishe uwe Muislamu, tukufundishe dini vizuri?
Sisi kuwa Muislamu.
Kama hujui Uislamu, mbona hutaki kujifunza Uislamu?
Mimi ni Mkristo.
Ukristo manake nini?
Takuambia bado.
Hmm?
Ule mtu ambaye ana
Nina maswali kadhaa ya kuuliza.
Huyu ana swali.
Mwingine mwenye swali aje.
Huyu ako na swali.
Na maswali mengi.
Sisi pia tuko na swali, hatujamaliza maswali.
Una swali ama maswali?
Maswali.
Maana ukisema una swali utaniambia swala gani una swali.
Sija swali na maswali.
Haya, uliza swali lingine la maana ambalo litasaidia watu.
Uliza huyu kwanza.
Naam, ndugu yetu, mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu.
49
Nampenda Yesu sana pia.
9.
Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Wanjala na mi ni Mluya na mi ni Mkristo, napenda Yesu sana.
Sawa. Labda swali gani uko nalo?
Ningependa swali la kwanza, ningependa kujua kulingana na Qurani ya Kiislamu. Ingawa nimesoma kidogo lakini sio zaidi. Ningependa kujua ni mara ngapi Mariam mamake Yesu Kristo amenakiliwa kwenye Qurani.
Mara tu. Ikitajwa mara 10 alafu itakusaidiaje?
Nitauliza swali next.
Sijui ametajwa mara ngapi Mariamu.
Sawa, lakini ni mara zaidi ya 20 kulingana na vile ambavyo nimepata.
Yeye alikuwa anatajwa pamoja na Isa, Isa bin Mariam, Isa bin Mariam, na kuna kwingine hakutajwa pamoja na Yesu. Kwa hivyo inaweza kuwa hata ni zaidi ya mara 25.
Ndio hiyo sasa. Sasa swali langu ni hili. Ninyi Waislamu sana sana, kulingana na jinsi ambavyo nimeuliza watu wengi, wanasema sana wao hufuata sheria za mitume, na mtume ambaye mnamdhamini sana, ambaye ni zaidi ya wengine kama sisi tunavyomdhamini Yesu, ni Muhammad. Ningependa kujua pia Muhammad katika Qur'an ametajwa mara ngapi?
Imemtaja mara 4.
Mara 4. Kwa hivyo kulinganisha na kulinganua kati ya Muhammad na nabii ambaye mnamuita Isa ambaye ni Yesu Kristo katika Biblia, ni nani kulingana na sisi wa Kristo tunaamini kwamba atakaporejea Kristo atakuja kuchukua nafsi na mioyo ya watu ambao wameishi katika Ukristo na kuutumikia Ukristo kwa moyo wao wote.
Kwa andiko gani labda tusaidie?
Kopi la Biblia.
Kuna hapa ya soft.
Biblia iko hapa na unaweza kusoma soft copy kwenye simu yako.
Kuna soft copy.
Hilo andiko kwamba Yesu anakuja kuchukua Wakristo, tusaidie.
Nitafutie pale kwa Revelation.
Wewe sema tu, nitakufungulia.
Wacha watafute upande huu. Tafutie kwa Revelation.
Swali la kulemea naleta huko.
Acha tutafute.
Unapewa saizi, unapewa saizi.
Acha tumtafutie, acha tumsaidie kwa sababu
Haya.
Haya, mpe
ni Mkristo mwenzetu.
Ndio mwingine anaweza kusaidia.
21:8 Ufunuo msomee.
Yesu anakuja kuchukua Wakristo.
21:8 Ufunuo, Revelation.
21:8. Mimi niko na swali langu kabla uende, wacha kwanza tujaribu kujibu hiyo.
Wacha tujaribu kuokoa Mkristo mwenzetu.
Najua saa hii hatujakuwa walimu sana, hivi karibuni tutasumbuana na watoto wenu kabisa.
Wacha tuokoe Mkristo mwenzetu. We, Biblia iko wapi?
Acha kwanza.
Mnaokoa jahazi.
Tunaokoa Mkristo.
Ndio hii.
Hatuwezi ona Mkristo akizama.
Tutakutana na watoto wenu kwa stage.
Hakuna shida, tutafungua tu.
Hata nishasoma, haina shida. Msema kitabu gani?
Ufunuo 21:8.
Revelation
Yesu anakuja kuchukua Wakristo. Leo mtanibatiza.
20, tunakubatiza 21:8. Ndio
Mwenye swali akaribie hapa.
Huyo. Kwa bana, soma ama nisome hii.
Kama umepata soma.
Sawa, inasema 21:8.
bila si 21:8.
Wacha tumpe 14:12 Ufunuo basi. Lakini kuna swali langu hapo nauliza.
14:12 Ufunuo. Hiyo ni hiyo tumemisquote 14:12.
Ni mkitoa tu hilo andiko, Yesu anakuja kuchukua Wakristo, tunaenda kanisani.
Kwanza mpe Galatia 3:29.
Ngoja ngoja.
Hata hiyo iko vizuri. Wacha wewe nikutibu.
Msitoe mengi, toa moja tu.
Wacha nikutibu vizuri. Tuende hiyo. Hiyo ndio iko nzuri. Hata hiyo wewe utatoa yako, yangu ikizama.
Si hiyo ndo. Hiyo yako imezama.
Hapa tuko na backup.
Hiyo yako imezama, acha nitafute yangu.
Hapa tuko na backup. 3:29 Galatians inasema
Wagalatia.
Hii ni mimi nafungua, wewe tutafuta yako.
Wacha
Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. So Ibrahimu saa hii ako wapi?
Shehe swali.
Ibrahimu saa hii ako wapi?
Biblia inasema ako peponi.
So
Ako mbinguni yani.
Mbinguni si peponi.
tutakuwa warithi sawa sawa na tutakuwa warithi sawa sawa na nani?
Na Ibrahimu.
Na nani?
Kwa hivyo tutakuwa mbinguni.
Ibrahimu.
Umejibiwa?
Nimeuliza swali, wapi Yesu anasema?
Biwa.
Maana Wagalatia kwanza wanaletea maneno mengine ya Wagalatia. Wagalatia kwanza ni watu wasiokuwa na akili, ukisoma vizuri hapo juu.
Si neno ni Yesu, huyu ni Yesu yote.
Subiri kidogo, subiri.
Hii Biblia yote ni Yesu.
Maneno ya Yesu mwenyewe. Paulo ana maneno yake na anasema ni nenalo silineni agizo la Mungu.
Lakini ni mtume wa Mungu.
Paulo huyo. Paulo sio mtume wa Mungu, andiko.
Tito 1:1.
Tuambie alipata wapi utume?
Hapo Paulo si mtume kwa watu wenye hawajasoma.
Tito ni Timotheo ama Titus.
Lakini watu wenye Tito iko karibu na Revelation.
Iko huku, iko huku.
Paulo ndio hiyo Tito 1:1.
Si nikuachie ufungue.
Hey, hebu sikia vile inasoma. Inasema Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu.
Sasa ni wa Mungu ama ni wa Yesu?
Ni wa wote.
Sasa unaona matatizo yenu. Ndio
Si eti
Hakuna matatizo hapo
maana
si Yesu
shehe.
wewe subiri kwanza, subiri.
ni Mungu. Hiyo hajui Yesu ni Mungu.
Ati Yesu ni
Ni Mungu. Hujawahi jua?
Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Ni moja.
Mungu ni mmoja.
Aliyekuwa msalabani analia Eloi Eloi ni nani?
Ni Yesu.
Alikuwa anamuita nani?
Mungu. Umeelewa?
Mungu yupi?
Si Mungu mmoja.
Ah, tuelewane kwanza Wakristo.
Unajua hiyo ni andiko.
Wakristo, subiri kidogo, subiri.
Wacha, unajua hapo sasa ndio hiyo sasa ndio topic nilikuwa nataka tuingie.
Subiri, ngoja kwanza. Ukisoma, hebu nifungulie Luka hapa.
Na akikuja Sunday ya tatu.
Ngoja nikupe andiko vizuri hapa.
Kuja tatu
Kwanza leo unajua ni siku ya kwenda ushago, sasa ndio maana tuna maandiko vizuri.
hatuna maandiko.
Ati
Hata nilikuwa safarini, nilikuwa safarini.
Ingekuwa jana tungedunga shindano jana. Jana ungetoboa.
Ingekuwa jana tulitoka
Jana mlikuwa mmetoka Sabato.
Jana tulikuwa kanisani.
Sabato.
Na
Kanisa.
Wewe ni Msabato
Jumapili ni siku
Mimi ni Msabato.
na wewe ni Msabato bila shaka.
kabisa.
Hati bila shaka.
Na wewe bwana Wanjala.
Wewe mfungulie andiko yake tutafutie Yesu.
Wanjala, wewe ni Msabato ama ni mtu wa Jumapili?
Mimi ni Protestant.
Ha?
Mimi ni Protestant.
Protestant, yani mpingaji.
Protesting sio kupinga,
Mprotesti ni mwandamanaji.
sio mwandamanaji.
Si mwandamanaji shehe.
Ni nani?
Tafuta, tafuta.
Au ukisema mtu ana protest, wale watu wana protest ni kupinga bwana.
Protest ni mtu mwenye anapinga.
I protest what you are saying.
Wewe msomee ya 3:21 John.
Si Luka tena.
Protesting is not going against.
Okay, protest ni kufanyaje?
Umesema.
Naweza kufafanulia lakini kwa wakati.
Ah, ndo wakati unao.
Hapana. Kwa hivyo protesting
Haya, Protestant wanaenda ibada yao siku gani?
Jumapili, Jumapili,
Kwa Kiingereza inaitwaje?
Sunday.
Maneno mangapi?
Mawili.
Maneno mawili.
Ni Sunday.
Sunday ni maneno mangapi?
Sunday ni maneno mawili.
Gani na gani?
Sana day.
Sunday.
Kwa hivyo nyinyi mlichukua siku ya waabudu jua mkaifanya siku ya Sabato.
Sio vile unavyofikiria.
Tutakuja kuona hilo. Kwanza tuache na andiko hilo, mimi nakutolea kwa kichwa.
Tuache andiko.
Tunaambiwa kwamba Yesu alipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake nani?
Hiyo ni si aliitwa Kristo.
Unaona sasa wewe hata hujasoma hili.
Luke, si unaenda Luke 1:26.
Hapana, hiyo ni ya kuzaliwa.
1:1. Yeah. Siku 8. Wacha si useme
Kwa hivyo kwa ufupi, Mungu wako alifanywaje?
huyo ni mwili ulitahiriwa.
Wa nani?
Hata Yesu akisulubiwa ni mwili.
Ah, ngoja kwanza, subiri, subiri, subiri. Tuwe wa kweli.
Mwili ulitahiriwa.
Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli.
Tu wa kweli na wa haki.
Kwa hivyo yule aliyekuwa anasema Eloi Eloi sio Yesu.
Aliyekuwa ndani ni Yesu. Nje ni Yesu.
Aliyekuwa anasema ni nani? Na aliyekatwa pale ni nani?
Ni mwili wake
Mwili wa nani?
wa Yesu.
Hivi wewe ukienda hoteli, subiri. Ukienda hoteli waagize chapati na maharagwe, ule ushibe, uje udaiwe useme sio mimi nimekula ni mwili wangu. Kutaeleweka?
Kabisa. Unajua shida yenu, unaona shida yenu Waislamu, eh? Yaani unajua nyinyi unaweza kuwa unaitwa wewe ni Shabani.
Mimi ni Ramadhan.
Ramadhani.
Ramadhani, na niliona ukitoa ushuhuda juzi. So Ramadhani, mimi nikiwa naitwa saa hii Joshua, nyinyi mnaweza
Nilikuona
Umeniona wapi?
kuja mchambue hiyo jina mpaka ionekane ni kama siitwi Joshua. Yaani itapiwa kutoka hapa, piwe kutoka hapa mpaka ionekane. Na ni kitu kidogo tu. Sasa shida yako ni vile tu mnaacha maandiko mnaanza kutumia akili.
Subiri, ule mwili hivi wewe unatumia akili sasa.
Natumia maandiko.
Unatumia maandiko.
tunatumia maandiko.
Ule mwili uliokuwa umekatwa pale, ile sehemu ile, ulikuwa wa nani?
Ulisema
Si ulikuwa wa Yesu?
Ambao amesema ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu alikatwa nini?
Si gofu. Ndio hiyo ni maandiko, alikatwa. Nikatae. Si alikatwa.
Mungu alifanywaje?
Alikatwa.
si Mungu.
Mtu anaweza tairi Mungu?
Kabisa. Si hapo andiko linasema alitairiwa.
Mungu?
Ndio huyo huyo.
Haya. Miezi 9 wakati Mariamu amembeba tumboni, Mariamu alikuwa anaabudu nani?
Alikuwa anaabudu. Alikuwa anaabudu nani? Si Mungu.
Yupi?
Yesu.
Akiwa wapi?
Unajua wewe tulia, si alikuwa anaabudu Yesu. Yesu alikuwa kabla hata Mariamu hajakuwa.
Hizo na
Nasema hivi.
Yesu alikuwa. Sasa unajua
Wakati Mariamu amebeba na alikuwa anafanya ibada na anaomba. Na Mariamu, Biblia inasema alikuwa na mpenzi wake anaitwa Yusufu. Mariamu na Yusufu wakati wanaabudu, walikuwa wanaabudu Mungu akiwa wapi?
Akiwa mbinguni. Ndiye hii hata sasa. Unaona Biblia inasema wacha unajua sitaenda na short answers vile wewe unaniuliza short questions. Iko hivi. Wakati Biblia inasema aje na kitakachozaliwa kitaitwa
Wapi nasema? Kitaitwa kitakatifu.
acha tumsaidie.
kitakatifu. Sina so tulia. So kabla
Ngoja.
Ngoja kwanza.
kijazaliwa, wacha kwanza nijibu.
Acha nikusaidie.
So kabla kijazaliwa.
Acha huyu ajibu, maana swali lilikuwa la kwake. Nyinyi kwanza mshaongea sana.
So kabla hajazaliwa hakuwa anaitwa
Tushaongea sana.
Nakushikia tu.
Kama vile ndugu alivyosema, unaposema Yesu, Yesu alikuja kwa njia ya mwanadamu.
Mariamu hakuzaa Yesu. Mariamu alizaa mwili. Ule mwili Yesu akawa ndani.
Ngoja kidogo, huyu anaongea sana. Wacha nimnyamazishe kidogo.
Mungu hawezi.
Eti Mariamu akufanyaje?
Uliza huku kwanza.
Wewe ulininyang'anya chance.
Subiri kidogo.
Unababaika,
Wakati nilikuwa najibu
Maana huyu
uliwaambia atulie.
ulipeana mic.
humpi nafasi ya kuzungumza, unazungumza nyuma.
Oh, nafanya mkutano wangu mimi.
Ukasema
Sawa, haya, sasa nimenyamaza.
Nyamaza.
Mariamu hajazaa nani?
Sasa nimenyamaza, wewe jibu.
Mwacha nyamaze kwanza, uliza huku.
Unajua huyu si mkweli. Kwenye maiki anakataa kusema, nyuma ya mgongo yetu anazungumza. Umesema Mariamu hajamzaa nani?
Hajamzaa Yesu. Ndio maana hakuna Yesu amewahi ita Mariamu mama yangu.
Haya.
Tazama, sikia kwanza, wacha tusaidiane.
Ngoja.
Akienda waki ni kupeleke shule.
Sawa. Haya. Tumekusikia. Huyo ni Msabato. Wacha tusikilize Protestanti.
Nipeleke shule.
Tuo ni msabato.
Nataka kumsaidia ni ile ufafanuzi tu wa kwamba Yesu alikuja kwa njia ya mwanadamu, lakini ni Mungu mbinguni. Na maandiko hapa, unaposoma Yohana wa kwanza, Yohana 1 mstari wa 20 na tusome 30, John chapter 1 verse 30 inasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Ni Mungu.
Hiyo ni Yohana. Yohana alikuja kabla ya Yesu kufanya nini? Kuzaliwa, kukuja.
Kuzaliwa.
Unanipata? Kwa hivyo alikuja kutengeneza njia kwa ajili ya Yesu Kristo. Na huyu Yohana anasema kwamba alikuwa mbele yangu, kumaanisha nini? Kwa hivyo hapo hatuwezi tukajichanganya kwamba Yesu hakuwepo mwanzo, kwa sababu alikuwa kabla ya nani?
Alikuwepo.
Ya Yohana. Lakini anakuja baada ya Yohana kuwepo duniani. Kwa hivyo tunaamini kwamba Yesu alitumwa toka mbinguni. Inakonfirmiwa wakati alitoka katika ubatizo. Babake akasema kwamba na huyu ndiye mwanangu. Unanipata?
Ninayependezwa naye.
Ninayependezwa naye.
Sasa kabla tujaenda sana, maana maandiko ushatoa andiko hapa na umeshaanza kunukuu andiko lingine, tutaenda hivyo sana alafu utanipoteza. Katika andiko uliotoa hapa, Yohana anasema yuaja nani?
Tutasoma tena.
Ngoja tena.
Rudia tena.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu.
Hapo hapo. Yuaja nani?
Mtu nyuma yangu.
Mungu ni mtu?
Tusome tuendelee. Nataka uelewe.
Ngoja tusome andiko tumalizie.
Ndio.
Alisoma nikiwa nimetulia. Sasa tunachambua andiko.
Na hakumaliza kusoma.
Ndio.
Tunalichambua kama njugu.
Hakumaliza kusoma.
Andiko alichambuliwi.
Maliza.
Kusoma.
Hatufanyi nini kutafuta interpretation, tunatafuta revelation. That is the purpose of reading the Bible. Kwa hivyo the revelation hapa ni usome andiko ulielewe, kisha upate linasema kuhusu nini. Kwa hivyo tusome tena.
Sawa.
Huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu. Samahani. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Kwa hivyo Yesu hakuwepo kabla ya nani? Ya Yohana duniani, lakini alikuwepo mahali kabla ya nani? Ya Yohana. Hapo mahali ni wapi? Hapo mahali sisi kama Wakristo tunavyoelewa ni kwamba alikuwa mbinguni kwa sababu alitumwa. Kwa hivyo alivyovaa mwili wa nyama katika ulimwengu baada ya Yohana akarecogniziwa na aliye mbinguni. Kwanza nataka uelewe kwamba sisi tuamini kwamba Mungu katika utatu kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sio kwamba utakuwa umebadilisha nafasi yako, unanipata? Kwa hivyo ni ile ni wewe, lakini unajionyesha kwa njia ngapi? Njia tatu.
Swali ni je, huyu mtu aliyekuwa kabla ya Yohana ndio Yesu, sawa?
Ndio Yesu.
Ndio Yesu.
Huyu mtu akatumwa na Mungu, sawa?
Ndio. Ndio, ni sawa.
Ni sawa.
Aliyetumwa na anayetumana nani bosi?
Anayetumwa anaye
Ha?
mwenye amri.
Sikiza kwanza, sikia
Mwenye
Sikiza kwanza, sikiza kwanza.
kwanza. Nataka nikupe ufafanuzi ndugu yangu. Elewa hivi, nasema kwamba huyu mtu ni Mungu katika utatu.
Utatu.
Andiko gani?
Kuna Baba.
Andiko gani Mungu katika utatu?
Hiyo utatafuta na torch, hautapata.
Usitoe kichwani. Utatu unipe leo.
Hiyo hakuna. Hiyo hakuna eti Mungu Baba, Mungu Mwana. Hakuna hiyo kitu. Hiyo hata utafute na tochi mbili hapa utapata. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Sasa mwambie huyu aache kufungua kwa sababu hakuna.
Natafuta vitu zangu shehe.
Wewe ulikuwa
Unakwambia natafuta hiyo. Natafuta vitu zangu shehe.
hiyo hakuna.
Kwanza tumsaidie huyu.
Hiyo hakuna.
Kwanza tumsaidie huyu.
Hiyo Mungu Mwana, Mungu Roho.
Alikuwa anarudi
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo hakuna. Toa andiko. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana.
Samahani, sikia kidogo.
Unaona? Eh?
Kidogo.
Chukueni muda wenu, tufungueni maandiko vizuri, polepole.
Bible anakusahau. Kunayo.
Kama halipo tutasaidiana, mimi nitawasaidia kutoa maandiko.
Si Biblia inasema Mungu ni mmoja.
Na mkiendelea hapo, subiri
Na
Nataka uelewe ndugu.
kwanza. Mimi nataka niwasomee Qur'ani kidogo.
Kitu cha kwanza, nataka uelewe kwamba katika utatu unatokana na revelation, hautokani na interpretation.
Wacha niwapigeni maandiko kidogo.
You are interpreting the Bible instead of
Huyu anatumia roho, anafunuliwa huyu.
Jesus confirmed that there is a Father in heaven.
Tunafunuliwa.
Then he confirmed there is a Holy Spirit.
Huyu amesema hatafsiri maandiko, huyu anafunuliwa maandiko.
Then you are talking about no Trinity.
Hakuna Trinity bana. Mungu ni mmoja. Na wewe unawafanya wakuwe watatu.
Wacha,
Hebu sikilizeni Qur'ani kwanza msikie raha duniani.
Furaha duniani.
Mungu si watatu.
Subiri kwanza.
Nini ya dunia?
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Andiko.
Mtakatifu ni Roho Mtakatifu ambaye imekujaza wewe.
Chukua huyu kidogo.
Kila ambacho naamini ndio unaamini kwa utakatifu. Eh? Utakatifu wa Mungu, kila ambacho naamini.
So nikiamini mpira.
Eh? Eh? Uweza amini mhubiri. Eh? Hata mhubiri anaweza kuhubiria, lakini yeye matendo yako ni maovu, matendo ya mhubiri iko maovu, lakini yale matamshi yake kwa Biblia ndiyo tafata. Ufati maneno ya mhubiri.
Si ndio?
Asante.
Hata mambo maandiko na Mwenyezi Mungu.
Aya, tulieni kwanza. Tulieni. Kuna watu wana
Mwenyezi Mungu.
Soma Qurani shehe, soma Qurani tusikie.
Aya, watu wataka kusikiliza Qur'ani.
Soma Qurani itutumbuize. Itutumbuize.
Msikize raha duniani. Inasema hivi.
Ya raha.
Unasemaje?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Yaani najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa.
Ungesema kwa Kiswahili.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma.
Na kusomea kwa Kiswahili.
Mimi naelewa Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam. Wamekufuru wanaosema kwamba Yesu ni Mungu. Unasikia? Wamekufuru.
Kwanza kukufuru kufanya nini?
Na hali ya kuwa kukufuru ni kupinga Mwenyezi Mungu. Unapinga Mwenyezi Mungu unakuwa kafiri. Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni, na madhalimu hawatakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia siku ya Kiyama. Wewe ukasema kuhusu mambo ya utatu mtakatifu. Neno utatu katika Biblia halipatikani, mwenzako ameshakwambia. Qur'ani inaendelea kusema hivi: kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Na kama hamtaacha ama hawataacha hayo wasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu yumizayo. Ukisikia makafiri ama kafiri ni mtu mpingaji. Mungu akisema Mungu ni mmoja, anasema hapana, wako watatu. Anafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Haukumsikia vizuri, haukumsikiza vizuri shehe.
Hatujasema Shehe, sikiza, sijasema Mungu ni watatu.
Hajasema. Hajasema.
Mungu ni mmoja.
Hajasema ni watatu, amesema ni mmoja, lakini uko katika utatu.
Mungu ni mmoja. Utatu. Unanipata?
Andiko utatu liko wapi?
Ha?
Hilo andiko utatu liko wapi?
Mpaka kesho.
Hapo sikiza, ninataka
Sikiza.
Ni maandiko ama ni akili zenu?
sio akili, wacha ni mimi nazungumza.
Neno utatu liko wapi?
Sawa sawa.
Toa utatu.
Kwanza nimekwambia kwamba Kikristo tunaamini kutokana na ufunuo, sio interpretation. Unanipata?
Sio maandiko. Sio maandiko.
Hilo ni neno langu. Nasema tunaamini katika nini? Katika ufunuo, not interpretation. Tunapokutazama wewe hatusemi jinsi ulivyo, kwa sababu twatazama lile ambalo latoka ndani yako ambalo halionekani. Na sababu ya hiyo tunaposoma maandiko wakati, kwa sababu sisi ni Wakristo, wafuasi wa Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo yote ambaye amesema, anapozungumza akisema kwamba kuna Mungu mbinguni, si ndio? Ambaye ni babake, tuamini kuna baba mbinguni. Unaposoma maandiko tena unapata anazungumza kuhusu Roho Mtakatifu ambaye nitamtuma, na hilo liko katika maandiko. Naenda lakini nitamtuma msaidizi, huyo ni Roho Mtakatifu. Aya, unaposonga anasema na Roho Mtakatifu sio kitu, ni mtu.
Ambapo alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja hapo kitaka nitakufafanulia.
Hapo umeharibu.
Nimeharibu.
Hapo umeharibu.
Hapo hakuna Muhammad katika Biblia bana.
Tutakuja hapo. Nitakuonyesha.
Sisi tazama, alipokuja tunapata katika Pentekote, unaposoma Ufunuo katika Pentekote, napata alikuja kwa njia ya nini? Ya nguvu fulani, hakuja kama huyu Roho Mtakatifu, nanipata.
Nani sasa? Nani?
Kwa hivyo hakuja kama Muhammad ambaye unazungumza kumhusu katika Kikristo.
Hivi subiri kwanza. Maana anaona hapa, anaona kidogo mpaka cameraman anashangaa. Hapa mada imebadilika. Tumetoka kwa Yesu, tumeenda kwa Utatu Mtakatifu, mpaka tumeshafika kwa Roho. Na swala
Utatu Mtakatifu bado tuko kwa Yesu.
Utatu Mtakatifu ni gani? Bado tuko kwa Yesu.
Wewe
Ndio bado tuko kwa Yesu, hatujabadilisha.
hilo bado
tengeneza
Hatujabadilisha
hamjatoa ushahidi wa utatu. Maana hilo neno umeambiwa na mwenzako, hata ukitafuta na tochi na kuna jua hivi linawaka.
mawazo yake.
Huta?
Mawazo yake.
Sasa mawazo yake na nyinyi mnatoa kanisa pamoja.
Huyo ndio maana nilikuambia hapo ndio kuna shida. Kuna mwenye amesoma Biblia huko kanisani, imani ni tofauti.
Si ndio? Ni kama
Kuna mwenye alikuja jana anaendelea kusoma Biblia. Kuna mwenye atakuja next week. Kuna mwenye alikuwa kanisa 10 years ago.
kuna mwenye alikuwa na akatoka.
So hatuwezi toshana katika maandiko.
Unaona, hawezi toshana. Ni kama tu nyinyi wakati mtu ameingia katika dini ya Kiislamu mara yake ya kwanza ndio ameingia.
Unaona, katika kuelewa kwetu.
Huwezi niambia huyo mtu anajua kila kitu kuhusu dini.
Hawezi kuja kama wewe, hatuchallenge kama wewe.
Lazima afunzwe. Lazima afunzwe.
Mtu akisilimu saizi, ukimuuliza Mungu ni wangapi, atakwambia ni mmoja, kwa sababu ndio imani ambayo tunalisha mtu kwanza. Amini Mungu ni mmoja, kama vile Nabii Musa alifunuliwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa katika 21 Kutoka, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ndo kitu, yani ndo msingi wa imani. Hata kama mtu ameishi katika Uislamu miaka 200 bado atakwambia Mungu ni ngapi? Sasa wewe usije kuniambia mambo ya utatu eti umeingia kanisa jana asili.
Kuna utatu. Kuna utatu.
Andiko.
Kuna utatu.
Andiko.
Najua shehe, kuna wale watu waliomsikia na wenye walisoma, unaona? Kuna wale watu hapa hao Wakristo hao, kuna watu ni karibu niseme ni vikundi mbili. Kuna wenye walisoma Bible na kuna wenye walimsikia tu. Sasa mimi nikipita pale nikisikia pastor akihubiri, nakaa tu pale nasikia.
Kuna wengine walienda.
Akisema kwa utatu pia watu wengine watafuata tu hapo, lakini inafaa ukikuja hapa watu wasome, watu wasome.
Watu wajisomee. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ramadhan Ahmad Salat.
Huyo ako safi kabisa. Tena jina kama la kwangu.
Ungemsifu maana jina ni lako.
Ramadhan.
Lazima ungemsifu.
Tunakuja hapo. Ndugu yangu ameenda wapi Wanjala? Wanjala anayetajwa na Bwana Yesu kwamba atakuja kama mtu, si mwingine isipokuwa huu ni utabiri uliomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ushahidi gani? Hebu nisomee kwa mfano, hivi Roho Mtakatifu ni wangapi?
Roho ni mmoja.
Ni moja eh? Yesu pale katika, hebu fungua Yohana 16:7. Dada, ukisilimu mimi nakupatia buibui tena mbili.
Yohana ni John.
Yeah? Hebu sogea kidogo, hebu mpisheni kidogo dada. Sogea hapa kidogo.
Kwenye korido.
Ingia.
Kuja uongee.
Hebu ati unasemaje?
Ninazo.
Buibui unazo? Kwa nini hujasilimu?
Umesema Yohana gani?
Yaani sipendi.
Kwa nini? Nipe sababu.
Hakuna, hakuna.
Shehe, Yohana ngapi?
Patiana sababu moja mbili.
Usiulize ile swali nilikuwa nauliza.
Ongea tu.
Mubiriko wako hapa. Mbona unaenda kwa chana muulize?
Kwa nini huko
So umesema unataka kuuliza
Hakuna, hakuna.
Ama bado najifunza polepole Uislamu.
Sijaanza.
Ka sentence ndio wanashikilia.
ulijisikiaje ndio ukawacha
Wamalizie.
Na mume wako unampenda?
Ndio.
Huyo Muislamu.
Eh.
Kwa nini usimfuate wakati unampenda?
Siwezi. Aliniambia niende kwa Ukristo.
Huyo nataka kumuona huyo mume huyo, eh?
Unamuona saizi hata ako hapa.
Ako hapa?
Eh.
Nani?
Abdul.
Abdul.
Si ndio huyu? Huyu.
Huyu. Hebu sogea hapa kidogo. Unaitwa nani?
Abdul.
Nyinyi msubiri hapo. Muendelee kutoa andiko. Tunasoma andiko. Tunakuja kusoma kuhusu Roho Mtakatifu. Naomba tunyamaze. Tunyamaze. Tunyamaze kidogo. Hebu kidogo. Ndugu yangu unaitwa nani?
Abdul.
Ni Muislamu?
Yep, Abdul Hassan.
Abdul Hassan. Huyu mlipendana kabla ya kusilimu au umesilimu ama umezaliwa katika Uislamu?
Nimezaliwa katika Uislamu.
Ukampenda?
Yeah.
Jitahidi umsilimishe huyu. Sawa?
Sasa unajua saa zile nilimpenda, ningependa kuwa Muislamu, lakini sasa yeye kuna shida inatokea, amekataa juu siku zote uniuliza mbona unaenda kwa choo na maji sijui nini. Sasa najaribu kumwelezea hatupatani.
Kwani yeye anataka kwenda chooni na nini?
Tishu, lakini mimi sitaki kununua tishu kwani.
Hebu nani karibia hapa. Ulisema ni jina nimesahau.
Asunta.
Assumpta. Wewe una huyu anatumia maji chooni.
Eh.
Wewe anakuambia mtumie maji unakataa.
Ah, siwezi. Natumia tishu.
Hivi mtu aliyetumia tishu na aliyetumia maji nani msafi?
Wa tishu.
Hapana.
Hivi mtoto mdogo, una mtoto nyumbani?
Hapana.
Bado hujapata mtoto. Hivi umewahi kuona mtoto mdogo amejipaka kinyesi?
Eh.
Mama yake huwa anatumia maji kumuosha au anatafuta tishu kumfutafuta?
Hiyo ni mambo ya kutawadha.
Anatafuta tishu.
Wapi? We ni mtu wapi?
Naweza kuelezea mambo ya kutawadha.
Eh? Mimi ni mtu hapa.
Mnakuja ni
Sasa subiri. Wewe kidogo, tulia kidogo. Wewe unaamini kitabu gani? Naomba tunyamaze. Naomba tunyamaze tupate faida.
Wacha mwalimu na Mwalimu aongee mani.
Dada. Hebu sogeni nyuma kidogo. Nafasi, nafasi, nafasi kidogo. Nafasi. Japo corona imeisha lakini nafasi kidogo.
Ama angalia mpira.
Wewe unaamini kitabu gani?
Tito 3.
Unaamini kitabu kinaitwaje?
Tito.
Tito.
3.
Tito 3 inasemaje? Utumie tishu.
Hapana. Hapa haijasema hivyo.
Biblia inasema utumie tishu ama utumie maji.
Haijasema.
Nakupa andiko. Hebu tumpe maandiko kidogo huyu, narudi hapa. Shika Biblia.
Ngoja.
We. Usituharibie kidogo. Acha kelele, acha kelele.
Gani swaba? Mimi.
We bro, kidogo.
Mimi nimekuwa Muislamu na mimi tena niko upande wa Kristo.
Tulia kidogo. Sawa.
Niko media.
We kidogo.
Unajua mtu mwenye anaongea ukweli
Hebu mtoeni huyu hapa kidogo.
lakini ukweli unasema
Amwena manyere.
Oh.
Sabora mbo mwene mana some.
Usilete perepere yako hapa.
Sheikh.
Naongea ukweli ambaye kitu nimeshasoma karibu miaka 5.
Haya, dada yetu.
Eh?
Wewe hebu nifungulie katika kitabu cha Waebrania 9:10.
Mwenyewe Ibrania tena.
Waebrania 9:10.
Imekuwa hapa. Warumi.
Waebrania iko huku. Waebrania, kitabu cha Waebrania kiko huku. Waebrania 9:10.
9:10. Nianzie 10. Basi Torati.
9:10, 9 mstari wa 10.
Nianzie hapa 9.
9 mstari wa 10 inasemaje?
Wapi? 10 iko wapi?
Hii ni 9:10 ndio hii hapa.
Ndio. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya
Mwili.
mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
Nini maana ya kutawadha?
Sijui.
Hapa Biblia inasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, sawa? Vyakula na nini?
Manyumba, vinywaji.
Ya? Hivi mtu akila baadaye anafanya nini?
Anakunywa maji.
Haya, wakati umeenda, wakati tumbo limemaliza kusaga chakula, unaenda Unajisaidia, sawa?
Eh.
Kubwa ndogo?
Kubwa.
Ukinywa juisi, ukinywa maji, kama vile tumeambiwa ni sheria jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji. Baada ya kunywa sana ukanywa vinywaji, unaenda kubwa ndogo?
Ndogo.
Alafu tukaambiwa hapo, baada ya hapo kuna kutawadha kwingine kwingi,
Kwingine kwingine.
Kutawadha kwingine kwingine, manake ni uoshe wapi na wapi?
Manyumba.
Hii nyumba mbona?
Manyumba.
Biblia inasema utumie maji ama makaratasi.
Sijasikia ikisema.
Hapo imesema ufanyeje?
Utawale.
Nini maana ya kutawadha?
Kujiosha.
Kwa hivyo natakiwa ukila na kunywa, ile habari ingine ukishamaliza utumie nini?
Maji.
Sasa alafu tissue dada, unapotumia tissue, tissue ni karatasi ambayo ni nyepesi sana, huwa inachanika chanika. Unapopitisha kule kwenye habari kubwa, unaacha bado chembe chembe zingine, na zikiendelea kujiunga kujiunga italeta uvundo. Inatakiwa maji, maji ndio inaosha kila kitu, inakuwa safi, hata mzee anapata raha duniani. Kuanzia leo utatumia nini?
Tishu.
Alala. Haya, tunarudi pande hii, tunarudi huku. Tunarudi huku, leta hiyo Biblia.
Nakumbuka ulisema tufungue.
Tunaangalia kitabu cha Yohana 16:7.